55, Isaya 55 mstari wake wa 6 hadi wa 8.
Tunasoma Isaya 55:6 hadi 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tusimame na kusikia neno la Mungu. Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 8. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye na haki aache mawazo yake, na amrudi Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. 8. Maana mawazo yangu si mawazo tafadhali. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Amen.
Amen. Teme yetu ya leo ni kuhusu kurafikiana. Kurafikiana ili kupata rafiki mzuri. Kurafikiana ili kupata rafiki mzuri. Tumesikia maneno kama vile Bwana anasema hapa, inatubidi tumutafute Bwana wakati angali anapatikana. Sio ile wakati utakuwa katika hatari, unakuwa katika kuvutia, ndio uanze tafuta Bwana. Tafuta Bwana ungali na nguvu, si tu kwa nyi wajeni, mumutafute Bwana angali anaonekana. Mimi nakuwaka na regrete ta yangu nilipitishaka mbele mbele niokoke, sababu niliokoka niisha kuwa donc entre jeune na mtu mzima, alafu nikalia na nina regrete ile wakati yenyewe nilipitishaka bure, sababu ilinibeba munjia zenye haziko sawa, ijapokuwa rafiki mwenye alikuwa ananitafuta iko karibu yangu. Tusizanie ya kwamba Mungu anakuwaka mbali na sisi. Mungu anatembea nasi. Kinachoacha anatoka pembeni yetu ni kumtenda zambi tu. Ukiwa na zambi, manake uko mtu mchafu. Yeye hahusiani na uchafu, sababu inakuwa na harufu mbaya mbele zake. Alafu kwa hiyo hawezi kamwe kukusogelea. Lakini kama unatembea katika uaminifu, unatembea katika mapenzi yake, Mungu anakuwa kila mara karibu na wewe. Hakuna dakika ile moja anaweza kukuacha. Anatembea na yeye na wewe. Na ndio maana anasema hapa, umtafute Bwana maadamu angali anapatikana. Wakati angali anapatikana ni ile wakati yetu tungali na nguvu zetu na tungali na wakati ya kuweza kumtumikia kazi zake. Amen. Kwa hiyo tunaenda kuingia kinaganaga katika somo letu. Tutasoma tena katika kitabu cha Waamuzi 16 mstari wake wa 13, wa 15 hadi mstari wa 20. Waamuzi tuko tunajitahidi kutafuta 16
Waamuzi 16, 15 hadi 20.
15 hadi 20.
Tunasoma Waamuzi 15, 16, 15 hadi 20. Biblia yangu inasema hivi: Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala haukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mamangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakamchukua ile fedha mikononi mwao. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vichungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. 20. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Amen.
Amen. Hizo ni habari za Samsoni. Samsoni alikuwa mtu ambaye alichaguliwa na Mungu tokea tumboni mwa mama yake. Na wakati alikuwa tumboni mwa mama yake, Mungu alimwambia mama, usipime kunywa mvinyo kwa sababu mimba ambayo unakuwa nayo munakuwa mjumbe wangu, mtu ambaye atanitumikia. Usinywe pombe, na wakati atazaliwa usipime kumpitisha wembe juu ya kichwa, abaki hivyo hivyo, sababu ninajua kazi atanifanyizia. Sasa kibaya yetu sisi wanadamu tunakuwa na kiburi sana, na kiburi kinatuingiza katika hatari ambazo hatuwezi. Samsoni wazazi wake walimwambia namna yao yote, wakamfasiria jinsi Mungu aliwaunganisha. Wakati Samsoni anaanza kuwa mzima, walimupa mahusia yote yenye Mungu aliwaambiaka. Samsoni kwa kiburi hakusikia maneno ya wazazi wake, sababu alitafuta mtu ya kurafikiana naye. Wakati alitafuta mtu ya kurafikiana naye, hakujua ya kwamba Mungu ni rafiki yake ambaye anamuongoza, ambaye anampa kazi ya kumtumikia. Sababu Waisraeli walikuwa wamesumbuliwa sana na Wafilisti, waliteswa sana, waliuawa sana, Lakini Mungu akaandaa Samsoni kuwa yeye ndiye atawasaidia katika mambo ya kuwatesa ambao Wafilisti walikuwa wanawatesa.